Unapoendelea kujipackage yourself for success, kuna kitu kinaitwa personality colors, na hii inaathiri sana namna gani unavyohusiana na watu wengine na namna gani ambavyo unaweza ukapata mafanikio. So ni muhimu sana kujua kwamba watu unapohusiana nao wanaathiriwa na personality color yako, lakini pia na wewe unaathiriwa na personality color yako. Na kitu cha msingi pia cha kuzingatia ni kwamba nani uko naye huwa inajulisha sana unaweza kufika wapi, kwa sababu personality color inaathiri efficiency na effectiveness yako, inaathiri ufanisi na uwezo wako wa kutimiza mambo unayoyataka kwenye maisha yako. Kwa cha kwanza ni kujijua personality color yako ni ipi, lakini cha pili ni kujua wale walioko karibu na wewe personality color yao ni nini. Sasa ziko nne ambazo unaweza ukaziangalia, na napozungumza nataka ujichunguze, lakini pia uchunguze watu wako wa karibu. Lakini pili, nataka pia ujue kwamba unaweza ukajiona sehemu zaidi ya moja, ukasema mbona mimi kama kila sehemu nipo, lakini hapana, iko sehemu moja ambayo ndio ina nguvu zaidi kuliko nyingine. Tunasema ile dominant personality color au communication color, wengine wanaita hivyo. Ya kwanza ni ile ambayo tunaita blue color. Kuna watu ambao tunawaterm kama ni blue color in terms of communication, na hawa wana sifa zifuatazo. Ya kwanza ni wako emotionally driven, ni watu ambao wanaendeshwa kwa hisia, ni watu ambao ukiwaambia mambo yako wanalibeba lile jambo kama la kwao. Ni watu ambao ukiwaambia leo una tatizo hawatasahau, kesho watakuuliza. Ukiwaambia nilikuwa mtoto anaugua leo, baada ya siku tatu watakuuliza anaendeleaje. Ni watu ambao wako tayari kujitoa kwa ajili yako. Ni watu ambao wanaamini wao wanatakiwa kufanya vitu vingi kwa ajili ya watu wengine. Kwa hiyo wanahisia sana. Lakini pili, ni watu ambao wanapenda harmony kwenye groups, wanapenda umoja, hawapendi magomvi. Ukiwa nao kwenye familia, wakiona ndugu na ndugu wamegombana, sema tukae jamani tuzungumze. Ukiwa kwenye grupu rafiki na rafiki wamegombana, sema mnagombana jamani, tukae chini tuyamalize. Ni watu ambao hata wao wenyewe ukiwakosea watakuja wewe kukuomba msamaha, hata kama wewe ndio ulikosea. Ni watu ambao wanapenda amani na watu, hawapendi magomvi na watu. Lakini pia ni watu ambao wako enthusiastic, ni watu ambao wana hamasa ya kufanya vitu katika maisha. Ni watu ambao hawawezi kutulia, wanatamani. Ni watu ambao wamechangamka, au ni watu ambao unakuta hata ukiwa sehemu wanasalimiana na kila mtu, wanajuana na kila mtu. Watu hao wakiwa kwenye group la WhatsApp, almost kila mtu unakuta ana mahusiano naye binafsi. Akiwa ofisini, kila mtu ana mahusiano naye binafsi. Ni watu ambao wakiwa kwenye group lote lazima utajua kwamba wapo, kwa sababu wanaweza kuhusiana na watu wengi sana. Ni watu ambao tunasema wanatunza mahusiano na watu kwa kiwango ambacho hawataki kuyaharibu. Hawa ni watu ambao ni wa blue collar. Ukiwa na rafiki mume au mke blue collar, hata mkiwa mmeenda sehemu kama ni kanisani au wapi, akitoka lazima asalimie kila mtu, mpaka unaweza ukachukia. Unamsubiri anamsalimia huyu, anamsalimia huyu, anajuana na watu. Mara nyingi wanajuana nao sio deep sana, ni mtu ambaye anakuwa na watu wengi, lakini kila mmoja yuko naye shallow, hakuna ambaye yuko naye deep sana. Labda atakuwa naye wachache sana. Ni watu wa namna hiyo, lakini ni watu ambao wako so sympathetic. Wengi hawa ni watu ambao wanaendeshwa sana na maumivu ya kihisia. Ni watu ambao ukiwakosea maumivu yao ni makali sana. Ni watu ambao wanaweza wakaudhika kwa vitu vidogo sana ambavyo ulikuwa unaviona kama vya kawaida. Maneno madogo huwa yanawaumiza. Ni watu ambao pia wana huruma sana na watu. Yaani hawa wanaweza wakajitoa kwa ajili ya watu wengine. Sasa hawa wana faida yake na kuna changamoto zake pia. Faida yake ni kwamba anakuwa mtu wa watu, anapendwa sana na watu, anavutia watu wengi kwa upande wake. Ni mtu ambaye anaweza kuconnect na almost kila mtu. Huyu ni mtu ambaye ashindwi kuishi na mtu yeyote. Hata yule mtu ambaye kila mtu amemchukia anasema huyu ameshindikana, mtu wa blue anaweza akamaccommodate, anaweza akaishi naye. Hasara yake ni kwamba, au changamoto yao ni kwamba wanatumia muda mwingi na rasilimali nyingi kwa ajili ya watu wengine. Ya unakuta familia ina changamoto na mahitaji, lakini atatoa hayo mahitaji kwa ajili ya ndugu zake, kwa ajili ya marafiki zake. Anajitoa sana kwa watu wengine, na mara nyingi watu hawajitoi sana kwa ajili yake, kwa sababu ni ngumu sana mtu wa namna hii kuonekana au kujulikana kama ana matatizo. Wengi wanamuona ni mtu ambaye ana furaha siku zote. Kwa mara nyingi haulizwi kwamba una matatizo gani. Kwa hata akiwa na shida anabaki nazo mwenyewe, mpaka ndio unakuta yule mtu mwingine anakuja anajinyonga, anakunywa sumu au anafanya kitu cha ajabu, unaanza kushangaa huyu jamaa ilikuwaje, mbona alikuwa kama vile yuko sawa, lakini kumbe ni mtu ambaye anaonyesha furaha wakati wote. Usipomuuliza, usipomfuatilia, huwezi kujua hata kama alikuwa na matatizo. Hawa ni watu ambao ni blue in terms of communication color. Lakini wa pili wanaofuata ni watu ambao tunawaita ni orange.
Orange ni watu ambao wako short term driven. Ni watu ambao mara nyingi wanaangalia vitu vya muda mfupi. Wanapenda kuwa excited kila wakati. Ni watu wanaopenda mizuka. Ni watu ambao hawezi kukaa sehemu moja. Atatoka hapa, atakwenda kule, atafanya hiki, atafanya kile. Ni watu ambao wako adventurous, tunasema. Wanapenda, hao ndio watu ambao wanapenda kutembea, wanapenda kuexplore mambo, wanapenda kuzungumza. Ni watu ambao hawawezi kukaa na kitu, watazungumza hiki, watasema hiki. Ni watu ambao hata ukikutana nao mara moja utawajua. Ukisafiri nao kwenye ndege, kwenye gari, ukikaa nao mahali, yani ndani ya dakika chache utajua kuhusu familia yake, utajua kuhusu anachofanya, alifanya kazi wapi, alisoma wapi, ana hela kiasi gani, anafanya biashara gani, amepata matatizo gani, aliugua lini, kila kitu kinachowahusu watakwambia. Ni watu ambao hawawezi kuficha maisha yao. Maisha yao ni open book, kila mtu anayaona, kila mtu anayafahamu. Ni watu ambao wanaweza ukawaingiza kwenye jambo wakachukua uendeshaji wa hilo jambo au usukani kwenye hilo jambo, utafikiri walikuwepo siku nyingi sana. Hao ni watu ambao hata unakuta hawako organized sana, hawana ratiba hawa mara nyingi. Unakuta chochote unachomwambia, tukutane sehemu fulani, poa. Tukutane kesho wapi, poa. Yaani watu ambao ni ngumu kuwakatalia kwa sababu wenyewe they like adventures. Lakini kitu kingine, orange wako very competitive. Wanapenda kushindana. Yaani wakati mwingine tunashindana vitu ambavyo havina, yani havihitaji kushindana. Lakini tu anataka, atakwambia mimi ndio nilikuwa wa kwanza kufanya jambo fulani. Wazazi wangu walikuwa wa kwanza kufanya hivyo. Mimi ndio nilikuwa wa kwanza kuamka kuliko nyinyi wote. Mimi ndio nilikuwa wa kwanza kufanya jambo fulani. Yaani kila kitu anapenda kuwa na competition. Ukiwa naye rafiki yako namna hii, yani hata kucollaborate ni ngumu sana, kwa sababu kila saa anataka kuwa awe juu kuliko wewe. Ni watu ambao kila saa wanataka wao ndo washine. Wakiona wengine wanashine waga wanachukia, inawaumiza. Wanapenda wao kila mahali wanapokuwepo, kwenye group lolote, ofisini au wapi, utawaona tu they want to shine. Akiwa ofisini hawezi kutulia, atakaa kidogo, ataenda kusalimia watu hapa, atasalimia watu hapa, atafanya hiki, atafanya hiki. Hawezi kuona utulivu. Watu wa namna hii huwezi kumkuta nyumbani mara nyingi. Utakuta kila siku ametembea, ametoka hapa ameenda huko, ametoka Kivikoba ameenda kutembelea ndugu, ametoka kutembelea ndugu ameenda kununua kitu sokoni, ametoka kununua kitu sokoni ameenda yani kila saa anataka kuwa na movement, hawezi kutulia kwa namna yote. Hata akikwambia niko likizo napumzika, hapumziki, anachoka tu kama ambavyo alikuwa haiko likizo. Lakini kingine, hawa watu wako impulsive. Impulsive maana yake ni kwamba wanafanya vitu kwa haraka, yani kwa ghafla. Ni watu ambao hawawezi kuvumilia jambo fulani. Yani anaweza ukimwambia leo kuna opportunity sehemu fulani, ghafla anaenda kuikimbilia. Hawezi kutulia kuanza kufikiria, kutafakari. No, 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 no. Yeye chochote ambacho anakiona, chochote ambacho umemwambia anaenda kufanya. Sasa kama ambavyo wako impulsive kuanza, wako impulsive pia kuacha. Maana ni watu ambao wanaweza wakaanzisha vitu vingi lakini hakuna kinachokamilika. Unakuta kila anachoanza anakiacha. Akiambia jambo hili anaanza. Au ndio watu ambao kuanzia Januari mpaka Disemba kila siku kuna kitu kipya ameanzisha. Ukikutana naye kila siku ana mawazo mapya. Jambo hili ana jambo hili. Jambo mpaka unajiuliza jamaa ana tatizo gani? Ni watu ambao ni orange in color. Faida yao ni nini? Faida yao ni kwamba wanaweza wakaanzisha vitu bila kuchelewa. Hawadelay. Kama ni opportunity wataichukua upesi. Kama ni jambo watalifanya haraka. Na faida yao nyingine, wana energy. Kila wakati wana energy fulani ambayo inaweza ikawasaidia kutimiza malengo yao. Changamoto kubwa walionayo, hawana focus. Ni watu ambao wanapoteza marafiki kirahisi. Yaani unaweza ukawa rafiki yake, kesho akakudampu, unampigia simu hapatikani, haonekani, yani anapotea tu hivyo ghafla. Au wanakwaza sana watu na hawafikirii. Yaani anaweza akakukwaza, afu kesho akarudi kama vile hajakukwaza. Yaani yeye afikiri kama ataulumia. Alafu ukimwambia anakuambia, ah, mimi nilikuwa sijui bwana. Yaani yeye ni mtu ambaye hisia kwake sio vitu ambavyo anavizingatia sana. Kwa ni watu ambao wanaweza tu kuamua kwamba bwana, mimi na wewe kuanzia leo basi. Unamuuliza kwa nini? Ah, basi tumeandikia message kwa herufi kubwa. Amemaliza. Hivyo, kwa ni mtu ambaye hajali sana kujenga mahusiano ya muda mrefu. Yeye anapenda vitu vya muda mfupi, anafanya maamuzi ya muda mfupi, na ni watu ambao wanataka matokeo ya haraka. Asipopata matokeo ya haraka hawezi kudumu kwenye jambo, anaenda kutafuta jambo lingine. Kwa mwisho wa siku wanakuwa ni watu ambao wako unstable. Lakini ni watu ambao unaweza ukawaamini kufanya chochote wakati wote, kwamba anaweza kafanyika, kafanyika, kafanyika. Unaweza ukampiga anytime na akawa available kwa ajili ya jambo lako. Shida tu ni kwamba anaweza akawa available sasa hivi, kesho asiwe available kwa kitu ambacho mmekubaliana. Ya tatu ni watu ambao tunawaita gold. Gold wako tofauti kidogo. Gold ni watu ambao wana loyalty. Tunasema wako loyalty driven. Ni watu ambao wakiamini kitu wanakishikilia, wanakifuatilia, wanakisimamia. Huwa hawabadiliki badiliki. Wenyewe wanaamini katika jambo na wanalifuatilia kwa muda mrefu. Lakini wana respect rules na authority. Ni watu ambao wanaamini sana katika utaratibu. Watu wengi wa namna hiyo unakuta hata ofisini hawapendwi sana. Kwa sababu kila kitu unaweza ukisema kitu unasema sheria haisemi hivyo, au turudi kwenye sheria inasemaje, turudi kwenye utaratibu unafanya inakuwaje. Hata ndani ukiwa unaishi nao ni watu ambao wanataka viatu vikae mahali fulani, vijiko vinakaa mahali fulani, toothpick zikae sehemu fulani. Siku tu ukihamisha ni ugomvi.
Hata kama unaona kuna tofauti, sasa si nimetoa hapa tunakuweka hapa, tofauti kwa wapi? Wao hawataki hicho kitu. Wanataka kila kitu kiwe mahali pake kwa wakati wake. Hawa ni watu ambao ukiwa nao, yani maana yake lazima uwe systematic. Muda, wanatunza muda vizuri. Wako well organized. Wanatunza muda wao vizuri. Hawataki mambo yaende vizuri. Ukikwambia saa 3:30, saa 3:30. Saa 4:30, saa 4:30. Ukichelewa wanakwazika sana. Wanapenda muda wao uwe vizuri. Wako organized. Lakini pia wako appreciative sana. Hao ni tofauti na orange. Orange wako competitive, kwa hiyo hawezi kusifia sifia hata ukivaa vizuri au ukifanya vizuri. Lakini gold wako appreciative, wanaweza kukuappreciate, wanaweza kukuambia kwamba umefanya vizuri. Hawana shida kukuposti na kukuambia kwamba I say this is good. Hawana shida kukupongeza kwenye comment za Instagram, Facebook au whatever. Hawana shida kukutaja mbele za watu kwamba huyu ndiye alinisaidia, huyu ndiye alinishika mkono, kwa sababu they don't compete with anyone. Hawa hata ukiingia kwenye magari yao unakuta magari ni masafi, vitu vimepangwa vizuri. Huwezi kukuta vitu viko ovyo ovyo. Tofauti na orange. Orange hao unaweza kukuta ndani kuna hotpot imekaa pale, kuna socks imekaa pale, kikombe chai iko nusu, iko ndani ya gari. Hivyo kila kitu kimepangika. Lakini gold wako tofauti. They want order, wanataka arrangement. Wakiwa sehemu wanataka hapa kwenye mstari, hapa kwenye mstari. Wakiwa wanaendesha gari hawa gold, foleni wana observe hata kama kuna sehemu ya kuovertake hawataki. Wanataka wafuatilie taa, hawezi kuvuka amna taa wakati bado yuko nyekundu au njano. Anafuatilia utaratibu. Ndivyo walivyoumbwa na ndivyo walivyo. Faida yao ni kwamba wanaweza kumaintain vizuri vitu wanavyovipata. Kwa akianzisha biashara very systematic, atakuwa na mifumo. Akiwa na mahusiano na watu wengine very systematic, anaheshimu mipaka. Sio mtu ambaye anaingilia mipaka. Atasema sasa ni usiku siwezi kumpigia simu. Wako wa namna hiyo. Hawataki kuingia personal space ya mtu. Wanafuatilia mambo yao vizuri. Na mwisho tunawaita green. Green ni watu ambao wako logically driven. Ni watu wanaotumia akili, wanatumia maarifa, wanafikiria. Ni watu ambao hawapendi kupelekeshwa mpaka wao wenyewe wameamini kile ambacho nawaambia. Kwa hiyo mara nyingi wako independent thinkers. Wanataka kufikiria. Kwa watu ukiwaambia jambo wanachelewa sana kuamua. Watakwambia sawa, ngoja nikafikirie. Sawa, ngoja nikatafakari. Akienda anauliza, anafuatilia, atasoma, atagoogle. Ni watu ambao wanataka kitu ili wakifanye lazima wao wamekiamini na wamekikubali. Hawawezi kufanya kitu tu kwa sababu wewe unakiamini. Kwa wako logically driven, wako independent thinkers, lakini hawa ni wazuri sana kwa sababu wako focused. Ukiwapa kitu au unaweza ukawaachia wakakaa nacho, wakakifanyia kazi, wakakisimamia kwa muda mrefu bila kukata tamaa. Wako efficient na wako analytical. Yaani hawa huwezi kuwapelekesha tuambie fanya kifanya hivi, atakuuliza maswali mengi sana. Kwa nini tufanye hivi na tusifanye hivi? Kwa nini tupite njia hii na tusipite njia hii? Unaambia tuondoke, tunaenda saa kwa nini tuondoke saa 11 bwana? Kwa nini tusiondoke saa 2? Ni watu ambao they want logic. Lazima wa satisfy kwa logic ili wawe ni watu ambao wameridhika kile wanachokifanya. Sasa zoezi la kwanza ni kujijua wewe dominant color yako ni ipi. Inawezekana kweli unasema hapa nachukua kidogo, hapa nachukua kidogo, hapa nachukua, lakini kuna mmoja ambao ndio dominant zaidi. Kwa cha kwanza nataka uniambie wewe dominant color yako ni ipi. Alafu ukiangalia hizi ni kwamba ukiwa na color fulani utahitaji watu wa namna fulani ili uweze kuwa mzuri kwenye unachokifanya. Kwa mfano, mtu ambaye ni orange kwa namna yote ile lazima atamhitaji gold. Lazima, kwa sababu orange hana mipangilio. Kwa hiyo ukiwa orange lazima upate rafiki ambaye ni gold. Kama unaanzisha biashara maana lazima upate gold ambaye yeye yuko systematic, anaweza kutunza mahusiano. Lazima ampate pia mtu wa blue kwa sababu atamsaidia kutunza mahusiano na watu, kuwa empathetic, kujali hisia za watu kwa sababu orange hawajali. Kwa hiyo lazima ampate. Lakini kwa mfano ukimpata mtu ambaye ni blue peke yake au mkaambatana wote ni blue, mke na mume ni blue, marafiki ni blue, lazima zitaisha kutumikia watu tu. Lazima mumpate mtu mwingine ambaye yeye pia anaweza kuwa tofauti na nyie ili amatch vizuri, ili awasaidie, kwa sababu otherwise utatumia muda wako kwa ajili ya watu, utatumia muda wako kwa ajili ya watu wengine, alafu mwisho wa siku utakuwa hukumbuki vitu vyako mwenyewe. Kwa lazima umpate mtu kama green au umpate gold wa kukusaidia kupangilia vitu vyako. Kwa hiyo cha kwanza ningependa nijue kutoka kwako, wewe unafikiri personality color yako ni ipi ambayo ni dominant? Alafu niambie kwenye unachofanya sasa hivi, biashara, kazi, unafikiri unamhitaji rangi gani nyingine ili akusaidie kutimiza malengo yako kiurahisi? Kwa maana mengine, nani ambaye una miss kwenye maisha yako ili uweze kufanikiwa zaidi? Asante sana, na tukirudi tutafanya module inayofuata, topic inayofuata katika module yetu ya packaging yourself for success, tukiangalia namna unavyoweza kufanya strategic networking. See you at the top.